Most women are surrounded with their loved ones, children, some even grandchildren. This is not the case for Mary Wanjiku. A mother of three, she craves the attention of her children. But at the moment, all she has is cats and dogs. Well, they say animal lovers are known to be a special breed of humans, right? They have a generous spirit, full of empathy, and with hearts as big as cloudless sky. So, how is it that Mary's own blood wants nothing to do with her?
Jina yangu ni Mary Wanjiku Kariuki. Nilizaliwa 1958 December 13. Mimi nikajikuta nimezaliwa Ukambani. Mama yangu alikuwa anapelekea Mau Mau chakula. Naye babangu alikuwa kule kwa kichaka. Sasa vile walienda wakapatania huko wakapatana, akaiba mamangu akampeleka Ukambani. Sasa babu yangu akasema mtoto yake alikufa, kwa maana wakati wa vita unajua watu walikuwa wanauawa. Sasa hakujifikiria ameibwa na mtu. Tukakaa tukakaa tukazaliwa. Nikazaliwa kijana ya kwanza anaitwa Mwangi Mutua. Mimi nilikuwa naitwa Nduku wakati ule. Huyu ni Wachira baba yake. Tukiwa wangapi? Watatu. Sasa huyo watatu akinyonya, vita ikaja ikaisha. Nini ikuwa ina nini, hawakuwa vita iliisha lakini hawakuwa wanapewa uhuru. Sasa kukuja Karatina na kwetu ni Agothi. Agothi pahali sasa huko ndio naitaka kwetu Agothi location. Sasa babu yangu akaambiwa, "He, ulisema msichana wako alipotea? Alikufa?" Hajakufa, ako na watoto wangapi? Babu yangu kusikia hivyo akatoka mbio na gari akaja akatuchukua na akaambia babangu asikaribie sisi, hataki kuona na Wakamba. Sasa mamangu kukasirika akatuacha Nyeri na akaenda miaka 8. Tukakaa tukakaa na babu yangu na huyu shosho ya kambo, shosho ya mamangu. Mamangu alienda na miguu wakati wa vita, hatujui kule alikufia. Wakati aliona kumeolewa mwingine na vile wametafuta hiyo mali na babu yangu na shida, akakasirika akaenda, akachukua kamba tu anaenda kuvuja kuni. Hatujui kule alienda hata leo. Sasa tukakuta, sasa tukabaki huku. Kubaki huku, huyu shosho ya kambo hakuwa na mtoto hata watu kuzaa. Alikuwa na dada yake mmoja hapo. Sasa tukakaa tukakaa tukiwa watoto wadogo tu. Sasa hiyo hata 1963 hakujafika, kulikuwa 1959 hapa ama 57. Tukakaa tukakaa tukakaa. Kukaa tukafanywa madharau. Sasa huyu sasa akauliza, kwa nini umeleta hii wasichana wa Mukami hapa, watoto wa Mukami? Tunatukanwa, tunapigishwa magoti ndio tukule. Tukiwa watoto wadogo tu. Tukakaa tukakaa. Kukaa tukakaa tukakaa tukakaa. Mamangu tena akakatoke wakati uhuru ilipandishwa akakuja kesho yake. Akatubeba tena akatuleta Murang'a. Mamangu alikuwa mtu ya kuolewa pale, akaolewa pale, kuolewa pale. Mimi maneno ile nimejionea ni mingi sana. Na ndio mimi nakaa hapa kama peke yangu. Nakaa tu kwa maana niliona maneno mingi sana nikija kukua. Tukakaa tukakaa, mjomba yangu kijana yangu mdogo alibakishwa na mamake. Mamake akienda na miguu, alibaki hiyo kijana ya mamangu, ndugu ya mamangu akiwa na miezi 6. Mamangu ndiye alimlea kwa maana mamangu ndiye alikuwa mkubwa. Akasema hapana, watoto wa dadangu watakosa kusoma. Si akaja akatuchukua Murang'a tena. Tulikuwa wakubwa na tuendi shule. Tukapelekwa tena Nyeri. Ule sasa kutuona. Akasema tena mwarudisha hapa. Wataniona nao watakuwa chini yangu. Tukaanza mateso. Tunaenda shule, tukitokea shule hata lunch hatukuli. Na babu yangu ni tajiri, ako na mahoteli, ako na nini. Anatuambia nyinyi mnafikiri mtasomeshwa hapo? Muje muweke mama yenu mzuri, hapa hamtasoma. Mimi nikifika standard 2, akaenda akanunua msichana na mtoto ngapi mmoja. Hapo ng'ambo kunaitwa Ugura. Akamchukua akamleta. Tena ule akaambiwa tufanye unyama kabisa. Mimi tukafanyia unyama. Tukafanyia unyama. 1967 nikaona hapana. Hapa mimi nitaenda na miguu. Sasa unaona ndugu yangu mkubwa naye anapigwa hata mbele yangu, anawekelewa mawe kama hii na hiyo shosho. Anampiga, anamwekelea mawe, anamfanya hivi kama msalaba, anamwekelea mawe. Sasa mimi nikaona tutakufa hapa sisi wote. Asubuhi moja nikaamka kama naenda shule na uniform na kifagio na maji. Nikakuja miguu. Nikakuja miguu kutoka Nyeri sasa nakuja Karatina kwa shangazi yangu. Nikakuja nikufika pahali nikakaa chini hivi na uniform.
Mzee mwingine akakuja na 544. Silikuwa 544 siku hiyo. Gari ile ilikuwa ndefu hivi. Nafikiri ushaiona kwa picha ama kwa story. Akaniuliza, msichana unaenda wapi? Nikamwambia mimi nimetumwa na shosho yangu. Nimetumwa na shosho yangu niende niite mama yangu Karatina ni mgonjwa. Unasikia nimedanganyana? Nikaingia, mzee akaniingiza kwa gari, akanifikisha Karatina, akanifikisha kwa shangazi yangu ni kama pale, akaniweka hapa. Kufika kwa shangazi yangu alikuwa tajiri. Akaniuliza, wewe umekuja kufanya nini huku? Umekataa shule ukuje ukae huku. Nikamwambia sitasoma, kama hiyo ndio kisomo, mimi ninaona tutakufa na madugu zangu. Afadhali mimi niende nikuje nisimamie madugu zangu. Hakusikia. Akaniuliza, unataka kwenda kupiga mwana na mamako? Nikamwambia hakuna shida. Lala na ujue kesho utalala hapa. Ako hata saa hii nataka aone vile aliniambia nakumbukaga. Hata kama atafungulia hiyo TV. Nikalala. Tumadharau tu huko kwa nyumba. Nikalala. Asubuhi yake akaniamsha saa 11. Akaniambia amka uoge. Akanipa shilingi ngapi? Moja. Si Karatina sasa? Na nakuja Murang'a. Nikaja nikaingia gari. Kuingia gari nikalipishwa moja na sumuni. Shilingi moja na sumuni. Ai, nikakosa. Sasa habari tulikuwa tumefika kanaitwa Kangosho. Kitabu ufike Sagana. Nikamwambia sasa nitafanya aje? Mzee alikuwa nyuma yangu, mimi hata simjui kama ako hai ama hayuko hai. Akasema msishukishe huyo mtoto. Anaenda kwa mamake, ametumwa na nyanyake. Anadanganyana tu. Akatoa hiyo sumuni. Nikalipia nikafika kwa mamangu. Mamangu alikuwa anafanya hapa town kwa Muhindi.
They say, never turn your back on your family, because when the curtains close and it is time for everybody to go home, family is all that will be left. Growing up, Mary always wanted to be with her family. Unfortunately, not even her own mother wanted her alive.
Sasa hiyo najua sisi tumebakisha yeye ako na kijana huku na msichana, sasa udadangu ananitesa. Na sisi tulikuwa watatu kule. Kaniuliza umewasha mandugu zako wapi? Nikamwambia nimewasha nyinyi, nimelala kwa shangazi yangu. Na wataona. Kaniambia wewe sasa utakuwa maid. Nikapatia huyu msichana mdogo, huyu msichana ananitesa na hii ndugu yangu. Akatupeleka kwa huyu mzee wanafanya kazi naye huko Sagana. Hapo pahali panaitwa Rukanga. Hapo. Si unajua sasa hiyo ni 1960 67, 68, tukija kukuja 68. Tukaenda. Mimi kule kufika huko nikaangalia nikaona huku sasa tumeletwa wapi? Si mbali wanaongea lugha hatuelewani, lakini nitakaa tu. Sasa hiyo mamangu anakula mtambo tu huko Murang'a. Ndio tukanini tukakaa. Kukaa nikasema sasa huku sasa nikikosa kukaa nikiwa mtu au watoto wangu watoto wetu watateseka. Sasa nikaanza tunashikana na vijana wa 10 na wasichana 10. Tunakia ule uji ya mwele, tunaweka inaganda, halafu tunapeleka kwa shamba. Tunaingia kwa shamba kama ni eka 3 tunamaliza na mchana moja. Tunachimbua, tunapanda, tunalimia. Sasa ule tulipelekwa kwake, sasa akawa mtulivu kwa maana analimiwa, anakaa chini tu. Tukalima, tukalima. Kufika 1973, tukija kufika 73 December ya 72, nikasema hapana, niko na miaka 14 sasa. Nikakuja, nikabeba, nikaamka asubuhi sana, nikafisha nguo kwa kichaka karibu na barabara. Nilikuwa nimeenda kwa shamba watu nimelima shilingi 30. 30 zilikuwa mingi. Zilikuwa kama saa hii ukiwa na kitu 500. Nikafisha, nikaambia watoto wetu msiongee. Tunatoka hapa saa 11 na muamke twende. Wakiwa usingizi. Ule mama sasa wa huko ndia. Tukaamka tukapanda gari tukakuja Murang'a. Si unajua saa hiyo ni nini? Ni kama tarehe 31 sasa ndio tukuja 73. Nikaja nikakuta mamangu nikamwambia mimi nimechoka na kukaa kwa watu nalima shamba. Nafanya vile nafanya, tunatukana tukiambia wewe ndio nakula bwana yake. Nimechoka. Unajua sasa nimeanza kugrow. Mama akaniambia ehe. Akaniambia endeni mlale kwa huyo Ramadhani. Ramadhani sasa ni huyo ndugu ya bwanangu alinioa. Tukalala. Kulala. Asubuhi yake akaniambia kama hutaki kurudi huko na hii watoto, uende kule unaenda. Sio nikafishwa na hii kijana ndugu ya huyu tulilala kwake huyu Ramadhani. Nikaenda nikafishwa kwa mama yake huko nini kwa shambani. Wacha mama nitafute, wacha tukanane. Wacha aongee mbaya. Sisi najifisha huko tu. Sisi tukakaa tukakaa nikajitokeza sasa nikaanza kukaa mjini. Kukaa mjini.
Ndio nikapata mimba sasa 75. Nikazaa huyo wa kwanza msichana 75 Januari 2. Hapo sasa nilikuwa naenda miaka 15. 15 kwa maana nilizaa na 14. Nilikuwa naelekea 15. Haya sasa mtoto si ako na miezi 3. Sasa mimi tunaelekea tu. Si msichana huyo msichana yetu akakuja na mafuta na glass. Na mimi mafuta ile kukuja nikajifikiria mbaya sana na ile mafuta. Nilikuwa yani ni kama nilikuwa na roho ananiambia hii mafuta sio mzuri. Akaniambia nimepatiwa na mamangu nikuletee. Oh Bwana akaniambia wewe mafuta hiyo usinipikie chakula naye kwa maana mimi ni Muislamu, mimi sikuwa nimesilimu siku hiyo. Mimi ni Muislamu lakini usinipikie chakula naye kwa maana sijui kama ni ng'ombe ya kukufa. Unajua Waislamu wanaita ng'ombe ya kuchinjwa na Wakikuyu ni ya kukufa. Haya sasa nikasema ai, ikakaa wiki moja. Mimi nisisikii kupika hii mafuta. Akaniambia kwa nini umeweka mafuta ya mamako hivyo hapo? Hii mafuta ya mamako akijua upiki utakiona. Mimi nikaenda shambani. Kwenda shambani nikashuna mboga za kunde. Nikaja nikachemsha nikagawa, nikakaangia bwanangu na uto yangu nikakaanga. Usiku huo na mtoto ni wa miezi 3. Nilihara, nikatapika, nikaumwa na tumbo, nilikuwa si mtu siku hiyo. Hey, nikasema Mungu nitakufa. Nikamwambia bwanangu najua nikikufa ni ile mafuta tu. Ni mafuta tu uliniambia nipike. Hey, akaniambia kwa nini mamako anaweza kukufanya hivi? Nikamwambia ni wao. Kwa maana hata aliambia Wangeci wetu wasiingie kwangu, akule chakula yangu, asikule hii mafuta. Ai, nika nini? Mafuta sikutupa nikaweka hapo tu. Nikaamka asubuhi nikiwa mnyonge sana, nikaenda shambani. Nikaambia mama ya bwana, mimi kuna mafuta nililetewa na mama yangu na nilipika jana sikulala usingizi. Ai, hiyo mafuta sio mzuri mami. Akaniambia kwa maana mimi nilikuwa sasa nakaa kama msichana yake, kwa maana nilikuwa mtoto mdogo alikuwa ananifundisha vile mtu anakaaga. Mama ya bwana akaniambia usitupe lakini usitumie te. Ai, wakati wanaona mimi natamwasha mtoto nakimbia. Sitaki nikienda kunyonyesha mtoto hivi. Ai, namuachanisha naenda. Sasa wakaona hapa sio msisi. Sijui alienda kwa witchcraft gani, nikaenda nikatengezwa. Niliona tu nimetengezwa, nikarudi tumamu.
Being siblings means being there for each other. Siblings are the best link to each other's past and most likely to stay in each other's future. This has never been the case of Mary.
Sasa unajua kutoka siku hiyo nikaanza kuogopa dada yangu na nikaogopa mama yangu. Sasa nikawa nawatenga tu. Naye bwana kujua mama yangu ni mchawi na dada yangu, mateso ndio hiyo ikaanza na mtoto wa pili. Mimi hakuna siku sikulala nimelia. Nikapigwa, kupigwa. Na nalima shamba yangu eka moja na nalima kwa wenyewe. Haya, mimi nikakaa. Wa pili nikazaa nikafikisha miaka 5. Nikasema sasa nitaenda na huyu. Watatu nikakataa kwenda kuchukua family planning vile nilikwambia. Hey, nikapata watatu. Sasa nikasikia niko na mimba. Na nikasema nitatoroka naye, sitakaa mwingine nizalie hapo. Nikatoroka na mimba yangu. Kukuja, nikakuja kwa dadangu hapa Nairobi West. Kuniona hivi aliniambia sasa umekuja umetoka kwa bwana yako nini ulipenda kuolewa? Akanitukana. Haya. Nikalala siku hiyo akaniambia na kesho yake utafute kwa kulala. Sasa hiyo ni Nairobi West huko kwa ngorofa. Nakaa nyumba ya ngorofa nje. Asubuhi akapika chai akaniambia hebu kunyie pale nje. Huyu huyu ananitesea watoto. Ametesa watoto yangu lakini naambiaga Mungu usifikishe watoto yangu laana. Ananiambia kula hapo. Sasa hapo kwa hiyo nyumba yao ilikuwa chini na juu. Nikaona mama mwingine Mkikuyu anaitwa Sara. Akaniandika kazi ya kwenda kuchukua chang'aa na vibuyu Kariobangi. Tunapatia vibuyu na handbag mzuri sana. Tunabeba na tunapatia pesa ya nini? Ya tunapatia pesa ya askari kwa njia. Akaniandika. Nikafanya fanya kazi huko, nikaona dadangu vile ananitesa, ndio nikaenda kuangalia watoto yangu. Kwenda kuangalia watoto yangu, ndio nikaambia na msichana mwingine anafanya nini hapo? Kuja. Kaja kanionyesha huko town. Kunionyesha town akaniambia tukuje tukomboe nyumba Kawangware. Tukaja Kawangware nikakomboa nyumba. Mamangu sijui alijuaje. Mimi nilikuwa nawajibisha kabisa. Sikuwa na yani wako na hii msichana wangu mdogo wa 79. Wamejibisha naye na mimi sitaki kuwaona kwa maana naona wakinikutana na mimi hivyo wataniua. Sijui aliambiwa na nani niko Sigoini. Akaja. Kukuja sijui alikuja na nini umama. Ni mamangu tu mwenye kunizaa kabisa. Sijui aliharibiwa na nini. Akanini. Kukuja kuniwacha hivyo sijui aliniwachia na nini gani kwa nyuma yake. Kukaa hivi nikashindwa na kulipa nyumba, vitu zangu zote zikachukuliwa. Sasa nikawa mimi hivi tu naomba usingizi kwa wenyewe. Nikakaa nikakaa, ndio mama mtu mwingine akaniambia fuka padi sasa.
Kulikuwa na vilabu hapa, nikaja nikaandikwa. Sasa nikakaa hapa kutoka siku hiyo 1982. Nikakaa hapa. Kukaa hapa nikaingilia pombe kabisa. Kwa maana majifikiri sasa imenikwasa, sina la kufanya. Huyu ni mamangu hataki kuniona, huyu dadangu hataki kuniona. Yaani sina mtu yangu. Watoto sasa si wako huko kwa baba yao. Sasa huko mimi naenda kuwaona tu. Nilikuwa naenda tu nikifika kwa pale kwa geti. Mama yao ananiambia unafika huko ni kuna watoto walizaa hapa. Hakuna watoto walizaa. Sasa mimi naenda tu na machozi, natoka huko na machozi nikirudi. Haya, nikakuja. Kukuja nikakaa 1973, nini 93. Mungu akaniona tu nikawacha pombe. Na nikawa sasa mtu mzuri sana. Nikaenda huko Huruma kwa dadangu. Nikakuta huyu msichana wa pili amepotelea huko kwake. Hataki kukuja kwangu. Nikamuuliza Nyambura, kwa nini hukuji kwangu? Kumbe kuna vile wanaambiwa na dadangu na mimi sijui. Niko kwa giza. Akaniambia, wewe kwako kuna raro wapi na hakuna hata kiti ya kukalia. Wacha sasa hii niliuza juzi, nilikuwa nazo nikauza. Na akanitukana. Alinitukana akaniambia, mimi siwezi kuja kwako. Huwa nakaa kama mtu ana nini. Nikaenda nikauliza dadangu. Nikamuuliza kwa nini huyu mtoto ananijibu hivyo na ako kwako na huwezi kumkataza. Akaniambia ni maisha yake. Kwanza ananifanya hivyo ni maisha yake na sasa wachana na watoto. Haya. Tukakaa nikawachana nao, nikakosa kwenda kwake. Huyu wa tatu akataka kuchukua kitambulisho. Akaniambia kesho niletee kitambulisho yako ndio nichukue naye. Kurudi kumkuta ameshapewa namba na msichana pahali mamangu alikuwa ameolewa nyuma. Huyu Kariuki tunachukua kitambulisho na sio baba yetu. Ni yule alikuwa ameoa mamangu kwa Mugoiri Murang'a. Akachukua sasa na msichana alikuwa anaitwa Wanjiku akachukua kitambulisho yake naye. Kwenda kuuliza dadangu. Unajua sasa nauliza dadangu, siulizi mtoto. Kwa maana yeye ndiye anakaa na yeye. Nikamuuliza kwa nini? Kwa nini huyu mtoto ameenda kuchukua kitambulisho na Wanjiku Wandiga? Akaniambia sasa maisha yako utayaweza? Kumbe kuna kile anafanya hawa watoto. Mimi nikanyamaza. Hata wale kitambulisho yao hiyo hajaniandika, lakini anaitwa Wanjiku, unaweza kusema ni yangu. Nikakaa. Watoto hawa nikiambiwa kuja kwangu hawataki. Sasa ya mwisho unaona hii TV iko hapa? Ni huyu wa nyuma alininunulia. Hata huyu mwenye mzee mwenye nyumba ndiye alinipatia hapa ndani, nikawapikia. Walikuwa wengi kama hii mkutano ya wasichana. Walikuwa wananunulia mama zao kila kitu. Akaniletea. Kuniletea dadangu kuona hii TV hapo na hapo. Watoto wakabadilika mpaka huo mdogo. Hata nikimpigia simu ananiambia mimi pesa zangu ni za kufanya kazi yangu, si za kupatia watu. Nikimkuta na wakuta wakikunywa pombe na yeye, wakikunywa hapo wakiongea mbaya. Ya mwisho unajua vile alifanya? Tulienda tukatembea kwake, mimi ndugu yangu huyo mkubwa na mimi na yeye tukatembea kwake na huyo msichana wangu mdogo. Akiwa amekaa hapa kama pale kwa sofa set kwake, alimwambia, unaona huyu mamako si mtu, alikutupa kwa barabara. Alafu ukaja kwa koto na mamangu na akatukana mama yangu akamwambia achukue mtoto ni yeye anajua kulea. Maneno ya uongo. Nikamuuliza kwa nini umeambia mtoto hivyo? Akaniambia ni hivyo na ni hivyo na ni hivyo. Sasa unajua amemwambia sasa kwa macho yangu. Mimi tukitokea saa 12 pahali pana mteremko, kulikuwa kumenyesha na nilikuwa na sadaki. Nikaanguka hii mfupa ikaanza kuiba kwa nini? Tarehe 30 mwezi wa 6 ikaanza kuiba kwa mguu. Ai, nikawapigia simu. Unajua vile aliniambia huyu msichana mdogo na ako na pesa anakaa hapa Nairobi West. Nyumba hizi zinaitwa Mira Estate. Sina pesa. Ulianguka ukifanya nini? Sina pesa na sina pesa. Kwa hivyo jipeleke. Asikia vile ameniambia. Mimi nikapelekwa hospitali na wale tulikuwa tunafanya kazi nao wakanilipia kila kitu, nikawekwa plaster. Nikarudi nikakuja hapa hapa hapa. Huyu dadangu akakuja siku hiyo. Na huyu msichana wangu mdogo akakuja siku hiyo. Ule mkubwa hajafika hapa kutoka niumie. Akatumana 1500. Ule mwingine wa pili vile akasema aliambiwa na dadangu. Nilisema akienda Saudia kufia na ndege juu. Sasa hawezi kufika hapa kwangu. Watoto wote watatu ameshawaingiza. Sasa hakuna mtoto anataka kuniona hata mmoja. Hata wa leo hii, hata nikiwa mgonjwa hapa ndani naangalia na majirani ama watoto wanatoka kule wanatoka wananiangalia. Hakuna mtoto anaweza ingia hapa kwa ajili ya dadangu. Na mimi nasemaga hivi, wewe dadangu unafanya hivyo, wewe Wangeci unanifanyia watoto wangu hivyo. Haki Mungu wako. Sasa hii hakuna mtu anaweza niangalia hapa. Hapa.
Nakaa kama mtu anakuzaa. Kai. Kai. Tangu ameniharibia watoto. Mimi si waburemu, simburemu watoto wangu, lakini dadangu mwaki Mungu atamuona. Jane Wangeci, aki dadangu wewe tulizaliwa tumbo moja na wewe. Ukaona uniharibia watoto yangu. Wananiona kama mimi sio mtu, hata kama ni wewe. Watoto watatu unaweza kuwakosea aje mara moja? Sasa hata hakuna mtu ananipigia simu, hakuna mtu anajua vile mimi nakaaga hapa. Nakaa tu na paka zangu. Nakaa tu hivyo kwa hii nyumba. Nikilala njaa nilale. Kama juzi nilikuwa mgonjwa ito vigunyuma amiba. Nilikuwa tu kwa nyumba. Naangalia na majirani, wale tunafanya kazi nao wananiangalia, lakini wao hawawezi hata simu hivi hawawezi kunipigia kwa ajili ya dadangu. Na mimi nasema hivi, Mungu si amezaa, ako na watoto wake. Najua yeye ndiye alitoa watoto wangu kwa mabwana zao ndio wamfanyie kazi huko nje, akule na akunywe. Lakini kuna siku moja atauliza nani yako nje nitoke. Kwa maana Mungu naombaga ananisikia.
The irony of life is that you can meet strangers who are more inclined to help you succeed than your own family. It is evident that Mary's landlord was sent to her from heaven.
Sasa hata hii nyumba niko na miaka kutoka 2018. Hata sijui nililipa nini. Mzee mwenyewe ananivumilia tu, ananiambia nitakuja kupona tunifanye kazi nimlipe. Hata chakula ananipaga. Hata chakula ananipatiaga. Ananiambia usilale njaa kwa hiyo nyumba. Usilale njaa. Uekute msichana wangu huyu wangu akupatie chakula. Usilale njaa. Na mimi nashukuru Mungu na mimi namuombea Mungu. Kwa maana hakuna kitu naweza kumpa. Lakini Mungu akinipa nguvu nipate pesa, nitakuja tu kumlipa. Na Mungu, mimi Mungu akanipa tu pahali kama hapa hivi pale pangu nijenge. Niwe tu nakaa kwangu. Haki naweza furahi. Kwa maana hata wale unaona wazee wanakaa miji ya wazee, si hata wajazaa. Wako na watoto wamesomesha. Lakini wametupwa kule ili mtu akule maisha kwa maana anajiona ako na nguvu. Akumbuki yule alimzaa. Na mimi naomba Mungu, kama serikali inajua sisi wazee, angetutafutia pahali tu unakatia pahali pako. Unajenga unakaa pale. Unajua ukitoka na kifagio kama ukipanda mboga kama hizi nimepanda hapa ndani. Una mafikiro inafanya kazi. Si unaona naona kama ile managu iko hapo naiona. Sasa na si mimi natokaga nairudishia ama naimwagilia maji wakati wa mvua. Si unaona sasa hata ukiwa mzee huwezi nini. Sasa hivi nimefikisha miaka 62. Sina mbele, sina nyuma, sina shamba, sina nini, nakaa tu hivyo.
Good people are like candles. They burn themselves up to give others light. Mary was lucky to have met two strangers who became her family more than her own daughters have ever been.
Sasa hawa watoto wawili wananisaidia, Beatrice na Nyambura, si watoto wangu nimezaa. Na niko na watoto wangu watatu wanasaidia dadangu. Hawanisaidii mimi wala wanioni kama mimi. Hawanipigii simu hata waniulize umelala aje. Na wale sijazaa wananisaidia. Kwa hivyo hawa wasichana mimi nawaombea Mungu tu. Wazidi kuongezea kila kitu. Baraka zote wabebe kwa maana wao ndio wanajua vile mimi naishi. Hata nikiwapigia simu saa kama hizi niwaambie sina kitu. Wananiambia kuja tu chukue. Unaona? Na si wale nimezaa, na niko na wangu watatu, niko na Zaina, niko na Mwanaisha, niko na huyu Wangeci. Lakini hakuna mtoto ananikaribiaga hata kwa ajili ya dadangu. Sasa hapo ndio maisha tumefikishana naye. Na naambia Mungu tu atakuja kunipa tu pahali pangu nikae. Hata niwacha. Kwa maana hajaniwacha hiyo miaka yote nimepitia haya yote. Kutoka utotoni yangu nimepitia makubwa. Mpaka ikafika wakati nikauliza ndugu yangu, kwani hatuwezi kwenda kutafuta babangu? Kwani tunakaa hivi tunateseka hivi? Hata hiyo ndugu yako anakaa Mombasa, dadangu akiona tunasikizana na ndugu yangu, sijui anafanyago nini. Ukienda kumpigia simu anakuambia, hata usirudi kunipigia simu. Mimi sisaidiagu na mtu. Si unaona sasa? Kuna mwingine ako hapa si mamani, yule ako nyuma yangu. Hakuna mtu anakaribia mwingine. Tunakaa tu hivyo. Tunakaa tu hivyo. Hivyo tu ndio tunaishi.
Sasa mimi nakaa tu kivyangu, nikilala njaa nalala na siulizi nilinyimwa. Nikikosa nakaa.
The bond that exists between parents and kids is one of the most wonderful relationships that can ever exist in the world. All Mary wants is for her children to be back in her life.